Andiko la ujumbe wa leo ni Ufunuo 2 mstari wa 8 hadi 11.
The scripture of this message is Revelation chapter 2, verses 8 through 11.
Kwa malaika wa kanisa la Smyrna naandika hivi: huu ndio ujumbe kutoka kwake yeye wa kwanza na wa mwisho ambaye alikufa na akaishi tena.
And to the angel of the church in Smyrna write, the first and the last, who was dead and has come to life, says this: I know your tribulation and your poverty, but you are rich.
Anasema hivi, najua taabu zako, najua pia umaskini wako, ingawaje kwa kweli wewe ni tajiri.
And the blasphemy by those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan.
Najua kashfa walizokufanyia wale wanaojiita Wayahudi, lakini si Wayahudi wa kweli, bali ni sinagogi la Shetani.
Do not fear what you are about to suffer.
Usiogope hata kidogo yale ambayo itakulazimu kuteseka.
Behold, the devil is about to cast some of you into prison, so that you will be tested, and you will have tribulation for 10 days.
Sikiliza, Ibilisi anataka kuwajaribu kwa kuwatia baadhi yenu gerezani, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Mwe waaminifu hata mpaka kufa, nami nitawapatia taji ya uzima.
Be faithful until death, and I will give you the crown of life. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Aliye na sikio basi nasikia yale Roho ayaambia makanisa. Wale wanaoshinda hawataumizwa na kifo cha pili.
He who overcomes will not be hurt by the second death.
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo na watazamaji wa GCN, jinsi wa Efeso 1 mstari wa 23 inasema kanisa ni mwili wa Kristo.
사랑하는 성도 여러분, 시청자 여러분, 에베소서 1장 23절 전반절에 교회는 그의 몸이니 말씀한 대로 교회는 주님께서 피값을 주고 사신 주님의 몸입니다.
Kanisa ni mwili wa Kristo ambaye alinunua kwa gharama ya damu yake.
그리고 고린도 전서 12장 27절에 너희는 그리스도의 몸이요 지체의 각 부분이라 말씀한 대로 주님의 몸된 교회에 속한 모든 직분자들과 사명자들 그리고 성도들은 주님의 몸을 이루는 각각의 지체들이지요.
Na vile imeandikwa Korinto wa kwanza 12 mstari wa 27, basi nyinyi nyote ni mwili wa Kristo, kila mmoja wenu ni kiungo cha mwili huo. Wafanyikazi na administration ambao wamepewa vyeo na majukumu na washirika wote ni viungo vya mwili wote mzima wa Yesu Kristo ambaye ni kanisa.
그런데 만약 이러한 몸의 각 지체들끼리 서로 시기하고 질투하며 다툰다면 그 몸은 제대로 설 수가 없을 것입니다.
Hata hivyo, kama kila mmoja atachukia mwingine na waanze kubishana, je, mwili utasimama aje? Vile vile, kama watu wanagombana mmoja kwa mwingine, wanaongeana vibaya, wanachukiana na wanaeneza uvumi mbaya ndani ya kanisa ambapo wanafaa waungane katika upendo, kazi ya Roho Mtakatifu haiwezi fanyika.
마찬가지로 사랑으로 하나 되어야 하는 교회 안에서 만약 지체들 간의 분쟁이 일어나 서로 헐뜯고 미워하며 비방하게 된다면 그곳에는 성령께서 역사하실 수 없을 뿐만 아니라 도리어 원수 마귀의 조롱거리가 되고 말지요.
Kanisa itafanyika ni dhihaka kutoka kwa adui shetani.
그래서 이러한 교회는 점점 사랑이 식어지고 기도의 불도 꺼지게 되며 결국 부흥이 멈춰 하나님의 일도 이룰 수가 없게 됩니다.
Upendo wa kanisa utapoa na pia moto wa maombi utazimwa na hatimaye uamsho utakoma na kazi ya Mungu haiwezi katimizwa.
바로 교회들을 이렇게 만드는 가장 큰 원인 중에 하나가 사단의 회의지요.
Jambo moja kubwa ambalo linafanya makanisa ifanyike hivi ni sinagogi la shetani.
사단의 회란 간단히 말해서 사단의 역사를 받은 사람들이 두 사람 이상 모인 것을 말합니다.
Kwa urahisi, sinagogi la shetani ni ile watu wawili au zaidi wakikusanyika wakifuata kazi za shetani.
본문에 말씀하고 있는 대로 자칭 유대인이라 하는 사람들이 모인 것이지요.
Na vile niliwaambia wakati uliopita, wale ambao wanasema kwamba wao ni Wayahudi lakini sio, ni watu kama hao.
이러한 사람들은 스스로 자신을 유대인, 즉 하나님의 자녀이며 주를 믿는 자라 말하지만 실상은 사단의 역사를 받아서 교회 안에 시기, 질투, 판단, 정죄, 미움, 다툼 등을 일으키고 분쟁을 만들어냅니다.
Wanajiita wao ni Wayahudi na ni watoto wa Mungu, lakini kusema kweli wanafuata kazi za shetani. Wanaanza kuwa na uzushi, chuki, kuhukumu na wanasumbuana ndani ya kanisa. Wanaanza kuleta kugombana na mabishano na wanatengeneza makundi ndani ya kanisa.
이를 통해 결국 하나님의 일을 훼방하며 교회가 훼파되도록 만들어가지요.
Mwisho wake wanazuia kazi ya Mungu isitimie na hivyo wanaharibu kanisa.
그러니 교회 안에 이러한 사단의 회가 아예 발붙일 곳이 없도록 해야 하는 것입니다.
Ndio maana makanisa haifai kuruhusu sinagogi la shetani nafasi yoyote ya kufanya kazi.
본인들은 교회를 훼파해 간다고 알지도 못하죠.
Watu hata wajui kwamba wanaharibu kanisa yao.
그러나 사단의 역사를 통해서 교회가 훼파되어 가게 되는 것입니다.
Kanisa inaharibiwa kwa kazi za shetani.
그런데 사단의 회란 여러분 자신도 모르는 사이에 여러분이 그 안에 포함될 수도 있음을 알아야 하지요.
Lakini pia inafaa utambue kwamba unaweza kuwa baadhi ya ile sinagogi la shetani bila wewe kujua.
예를 들어 여러분이 별 생각 없이 어떤 사람이 하는 비진리의 말과 수군거림을 듣고 거기에 한두 마디 동조를 했다고 합시다.
Tuseme ulisikia mtu akiongea maneno yasiyo ya kweli na akicomplain, nawe ukaanza kumhurumia.
물론 여러분은 악한 마음에서 그렇게 한 것이 아니라고 말할 수도 있지만 여러분이 대수롭지 않게 여기며 동조한 말들이 결국 교회 안에 이런저런 거짓 소문을 만들어내고 널리 퍼지게 만든다는 사실입니다.
Unaweza sema kwamba haukufanya vile ukiwa na wazo la uovu ama moyo muovu, lakini kusema kweli maneno kama hayo ambao ulishiriki kwayo na ukajiingisha katika uvumi wa uongo, inafanya uongo ule uenee kanisa mzima.
여러분이 아직 온전히 영으로 일구지 않은 상태에서는 자신도 모르는 악이 마음 안에 있기 때문에 어떤 상대를 만나고 어떤 상황에 어떤 환경에 처하느냐에 따라 그 악이 얼마든지 발동될 수가 있음을 알아야 하지요.
Kabla ufikie kuingia rohoni, lazima ukubali kwamba kwa sababu uko na maovu ndani ya moyo wako, na hata kama hukujua yako pale, hiyo maovu yanaweza tokelezea ikitegemea unakuwa katika hali gani.
또한 어떤 사람들은 습관적으로 입술에서 불평과 불만을 쏟아내거나 단지 자기가 싫고 자기 보기에 좋지 않으므로 모두가 함께 마음을 모아야 하는 순간에도 늘 반대적인 말을 내는 경우가 있습니다.
Watu wengine kila mara wana complain kutoka kwa vinywa vyao. Wanaongea maneno ya kinyume kwa sababu hawapendi kitu fulani ama hawajakubaliana na mtu fulani. Wanafanya hivyo wakati hata kila mtu anafaa akuje pamoja waungane wakiwa na moyo mmoja. Lakini hawajui kwamba kila ambacho wanafanya
그러면서도 늘 그런 식으로 해왔기 때문에 스스로는 자신의 모습을 깨닫지 못하지요.
ni kiovu, kwa kuwa wamekuwa wakifikiria na kufanya hivyo muda mrefu.
그런데 이런 사람은 은근히 주변에서도 자신의 입장에 동조하는 세력을 찾습니다.
Mbaya zaidi, wanaingia katika kisiri na wanajaribu kutafuta mtu ambaye ataingia pande yao na kukubali mawazo yao.
바로 이러한 사람에게 동조하게 되면 그것도 결국은 사단의 회가 될 수가 있지요.
Kama ukahurumia watu kama wale, wewe pia utafanyika baadhi ya sinagogi la shetani.
이때는 여러분이 상대의 말에 함께 입을 맞추지 않으면 되고, 더 나아가 여러분 편에서 계속 진리의 말로 대응해 주면 됩니다.
Haufai kukubaliana na kila wanasema. Inafaa ukabiliane nao kwa kuongea maneno ya kweli. Ni kwa sababu giza litatoweka kama utaongelesha ukiwa katika nuru.
여러분이 빛으로 대응하게 되면 자연히 어둠은 물러가기 때문이지요. 그러므로 여러분은 진리의 가르침에 따라 늘 선한 것만 보고 선한 것만 들으며 선한 것만 말하고 선한 것만 생각하시기를 바랍니다.
Hivyo inafaa uone tu mambo mazuri, usikie mambo mazuri na unene mambo mazuri na uwazie mambo mazuri kulingana na mafundisho ya kweli. Hivyo shetani hawezi kufanya kazi ndani mwako.
그러면 사단의 역사를 받지 않게 되지요. 그렇게 해나갈 때 사단의 회가 교회 안에 발붙일 수가 없는 것이고, 설령 누군가 악의적으로 거짓된 소문을 퍼뜨리려 해도 그러한 말이 전해질 리가 없지요.
Ukafanya hivyo, sinagogi la shetani alitapata nguzo ndani ya kanisa. Hata kama mtu atajaribu kueneza uvumi mbaya akiwa na nia mbaya, haziwezi kuenea kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine.
그러니까 저희 이 교회만 보아도 교회 안에서는 이런 사단회가 있어 보지를 못했습니다.
Hebu angalia kanisa hili letu. Kuanzia mwanzo wa kanisa hili hakujawahi kuwa na sinagogi la shetani ndani ya kanisa hili. Hata wakati watu wachache walikusanyika pamoja, wote waliangamizwa.
몇몇이 있다 할지라도 금방 분쇄되고 또 몰래 숨어서 만들어가도 금방 분쇄되고 말죠.
Hata kama walifanya mambo ya kisiri, wote waliangamizwa mara moja.
교회 밖에서 일어난 일이야 그건 우리 주님 당시도 항상 주님을 잡아 죽이자 뭐자 했지만 주님 앞에서는 감히 하지 못했고, 우리 교회 안에서는 사단회가 있어 본 적이 없습니다.
Siongelelei kuhusu nje ya kanisa. Hata siku za Bwana kuna watu walijaribu kumua Bwana wetu, lakini hawangeweza mbele yake. Na hakujawahi kuwa na sinagogi la shetani ndani ya hili kanisa. Watu waovu wanaweza kuwa walikuwa nje ya kanisa, lakini hapa ndani hakujai kuwa na sinagogi la shetani.
악한 자들이 교회 밖에서는 했다 교회 안에서는 그런 일이 한 번도 있어 보지를 않았지요.
Inafaa kuwa hivyo mpaka siku Yesu atarudi tena.
우리 주님 오실 때까지 또 당연히 그래야 할 것이고요. 네, 그래서 악의적으로 거짓된 소문을 퍼뜨리려 해도 그러한 말이 전해질 리가 없지요.
Hivyo hata kama mtu atajaribu kueneza uvumi mbaya akiwa na mawazo mbaya, haziwezi kuenea kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Hizo habari zitatoweka hata kabla sizikike kwa mtu mwingine.
전해지기도 전에 자연히 사라져버릴 것이고, 그러한 소문을 퍼뜨렸던 사람도 잠잠하거나 스스로 떠나갈 수밖에 없는 것입니다.
Na yule ambaye alikuwa anasambaza hizo habari atanyamaza ama atatoka hata kanisani aende.
바로 이러한 점을 명심하셔서 여러분 모두도 다시 한번 자신과 자신의 주변을 돌아보고 점검해 보시기를 바랍니다.
Ukijua hiyo, hebu jiangalie na uangalie mazingira yako. Kati ya familia yako, mission group, parish ama washirika wenzako, hakufai kuwa na sinagogi la shetani ambalo linaleta shida kanisani.
집 안에서 기관이나 선교회 또는 교구나 가까이 지내는 성도들 사이에서 교회를 어렵게 하는 사단의 회가 만들어져서는 안 되지요.
Inafaa ushinde majaribio ya shetani kwa kuchunga moyo wako na ulinde pia kila ambacho unatamka.
여러분의 생각과 마음과 입술을 지킴으로 사단의 미혹을 능히 물리칠 수 있어야 하며 어떠한 사단의 획이라도 깨트려야 할 것입니다.
Inafaa uharibu kila mpango wote wa shetani. Ili kufanya vile, inafaa uwe kila mara unakesha na kuomba.
그러려면 시험에 들지 않게 늘 깨어 기도해야 하는 것이고요.
Ndugu na dada wapendwa, wale ambao wanajiita Wayahudi ambao ni sinagogi la shetani wanaweza kuwa kizuizi cha kutimiza kazi ya Mungu kwa ufalme wake.
성도 여러분, 자칭 유대인들로 인한 사단의 회는 하나님의 나라를 이루는 데 있어서도 큰 훼방이 되는 것을 볼 수가 있습니다.
Ilikuwa ni Wayahudi ambao walizuia mitume Paulo kwa ukali ili kwamba asieneze Injili.
사도 바울이 복음을 전할 때도 가장 심하게 그를 훼방했던 이들이 바로 유대인들이었지요.
Wayahudi walisema kwamba wanamwamini Mungu, lakini hawakukubali ama kuamini Yesu Kristo ambaye alikuwa mwana wa Mungu.
하나님을 믿는다 하는 유대인들이 하나님의 아들 예수님을 믿지 못했고 주의 복음이 전파되는 것을 가장 앞장서서 훼방해 나갔던 것입니다.
Walisimama kinyume na Injili ya Yesu Kristo ili kwamba isienezwe. Ndio maana Bwana akasema, najua wale ambao wanajiita ni Wayahudi lakini sio, lakini wao ni sinagogi la shetani.
바로 이러한 사람들을 가리켜 주님께서는 자칭 유대인이라 하는 자들의 훼방도 아노니 실상은 유대인이 아니요 사단의 회라 말씀하시는 것이고요.
Ni vile vile hata siku hizi
그런데 이러한 모습은 오늘날에도 동일합니다.
wakati kanisa hili lilikuwa linajaribu kutimiza huduma ya dunia kote, tumekuwa tukisumbuliwa kila mara kutoka kwa wale ambao wanajiita wao ni Wayahudi.
본교회도 지금까지 세계 선교를 이루는 과정에서 자칭 유대인이라 하는 사람들로 인해 수많은 훼방을 받아야 했지요.
Hao ni watu ambao wanatumikia Mungu wa pekee, na hata wengine ni missionaries ambao wamejitoa kueneza injili ya Bwana katika mataifa ya nje.
한 분의 주님을 섬기는 사람들끼리 그것도 주의 복음을 전파하기에 먼 이국 땅에까지 와서 헌신한다는 선교사들, 그 중에서도 같은 한국 사람인 선교사들이 단지 전해들은 잘못된 소문만 듣고 거기에 현혹되어 하나님의 일을 훼방했던 것입니다.
Na pia wao ni wa Korea, lakini walipofushwa kwa habari mbaya na wakaanza kuingililia kazi ya Mungu. Mambo kama hayo hayo yatafanyika wakati kanisa hili litaenda kufanya huduma North Korea siku zijazo.
그런데 장차 본교회가 북한 선교를 이룰 때도 이와 비슷한 현상들이 나타난다는 사실입니다. 함께 협력해서 생명을 걸고 복음을 전파해도 아쉬운 상황일 텐데 그런 상황에서도 만민의 이름으로 이루어지는 사역을 훼방하는 자칭 유대인들이 있게 되지요.
Hata wakati nguvu zetu zimejumuishwa na maisha yetu yako katika hatari, haitakuwa rahisi tueneze injili kwa pamoja. Kuna watu ambao wanajiita ni Wayahudi ambao watavuruga huduma ambayo tutafanya katika jina la Manmin.
어떻게 그런 일이 있을 수 있을까 생각하실 분이 계실 수도 있지만 예수님은 당시 자신들의 지배국인 로마인들의 손에 넘겨 십자가에 못 박히도록 한 것도 바로 예수님의 동족인 유대인이었다는 사실입니다.
Unaweza shangaa itawezekana aje? Lakini kusema kweli ni jamaa wa Yesu ambao ni Wayahudi, hao ndio walimpeana Yesu kwa maaskari wa Roma ili kwamba wamsuluhishe Yesu kwa msalaba. Wakuhani wakuu, makuhani na waandishi walikuwa ni viongozi wa siku hizo, wakawa na wivu juu ya Yesu kwa sababu alikuwa anadhihirisha Kazi kubwa za nguvu za Mungu, na hivyo hakuna mtu angeweza kufanya vile.
당시 유대인들의 지도자라 할 수 있는 대제사장들과 제사장들, 서기관들은 예수님께서 사람으로 할 수 없는 권능을 행하시며 천국의 복음을 전파하시는 것에 대해 시기하고 질투하는 마음이 일어났지요.
Na alikuwa pia anahubiri injili ya ufalme wa mbinguni. Wao walihukumu na kumlaani Yesu kulingana na sheria yao yenyewe na pia ile haki yao ya kibinafsi.
거기에다 자신들이 가지고 있던 율법의 틀과 의에 맞춰 예수님을 판단하고 정죄했습니다.
Na hivyo mwisho wake walimuua Yesu.
그래서 결국 예수님을 죽이게 되었고요.
Wakati watu wa kanisa hili watakuwa wanafanya huduma North Korea, neno la kweli litatangazwa huko na kazi kubwa za Mungu zitawafuata.
이런 것처럼 장차 본교에서 북한에 들어가 사역을 할 때는 생명의 말씀과 함께 수많은 권능의 역사들이 따르게 됩니다. 북한에 있는 성도들도 확실한 천국 소망 가운데 달려갈 수 있도록 영의 세계에 대해서도 밝히 풀어주게 되지요.
Wataeneza mambo ya ulimwengu wa kiroho ili kwamba wananchi wa Korea Kaskazini watakimbia katika mbio ya kuwa na tumaini la mbinguni. Kwa sababu ya hili, wale ambao watafanya huduma huko North Korea watateswa na watadhihakiwa kwa sababu ya kanisa hili, na ni kama vile tumekuwa tukipitia.
이로 인해 본교회가 겪었던 것과 동일한 핍박이 만민의 이름으로 북한 선교를 이루는 분들에게도 주어지게 되는 것입니다. 그때 바로 우리와 똑같은 목적으로 북한 선교의 사역을 한다고 하는 사람들, 우리의 사역을 훼방하고 어렵게 만든다는 말이죠.
Wale watu ambao wanasema kwamba wanafanya huduma kama yetu, hao ndio watatuingililia na kutusumbua.
미리 여러분들이 대처하고 이렇게 기도해 나갈 수 있도록 알려드리는 것입니다.
Na waambia hili leo hii ile kwamba mjiandae kwa kuomba mapema. Wale ambao wanajiandaa kufanya huduma ya North Korea, mmesikia vile itakuwa.
북한 선교를 준비하는 분들, 이러한 상황을 미리 알았으니 실제 사역을 이룰 때에도 잘 대처해 나가실 수 있기를 바랍니다.
Natumainia kwamba mtaifanikisha huduma ile wakati mtakuwa mnaitimiza.
잘 대처하라는 말은 결국 선으로 악을 이기라는 뜻이며 맞대항해 싸우는 게 아니고 선으로 악을 이기며 하나님의 뜻 가운데 모든 것이 이루어질 수 있도록 더욱 깨어 기도로 준비하라는 의미입니다.
Ili kwa mtimize vizuri, inamaanisha mshinde maovu kwa wema. Inamaanisha pia inafaa mkeshe na mjiandae kwa maombi kwa bidii, ili ya kwamba kila kitu kitimie kulingana na mapenzi ya Mungu. Tafadhali kumbuka jinsi kusumbuliwa kutakuwa kwingi kutoka kwa wale ambao wanajiita Wayahudi, ndivyo nguvu kubwa za Mungu zitadhihirishwa.
이렇게 자칭 유대인들로 인한 훼방이 클수록 그것을 선과 믿음과 사랑으로 잘 승리했을 때 그만큼 권능의 역사도 크게 나타난다는 사실 역시 여러분이 잘 명심해 두시기를 바랍니다.
Na jinsi mnavyoshinda kwa wema na imani na upendo, mtadhihirisha nguvu kubwa za Mungu.
훼방이 크면 클수록 복음도 더 잘 전파된다고 하는 이 사실입니다.
Hata kama dhihaka zitakuwa kubwa zaidi, injili ndio itaenezwa zaidi, kwa sababu ile dhihaka ndio itasaidia ujumbe uenezwe zaidi na kazi za Mungu zitazidi kudhihirishwa zaidi.
성령이 소문을 널리 널리 내어주니까요. 그리고 하나님의 권능이 더 크게 나타나는 것입니다.
Kutoka kwa mtazamo wa kimwili, hiyo kusumbuliwa itaonekana kuwa kikwazo ya kueneza injili.
육적으로는 그러한 훼방이 복음 전파를 향한 장애물처럼 보이지만 실상은 그로 인해 더 큰 권능의 역사 가운데 이 선교의 복음이 전파될 수 있는 것이죠.
Lakini kusema kweli, kwa sababu ya kuteswa huko na kusumbuliwa, nguvu kubwa za Mungu zitaonyeshwa na pia injili ya utakaso itatangazwa.
지금까지 본교회가 날로 더 큰 권능으로 하나님의 나라를 이루어 올 수 있었던 것도 바로 이러한 훼방들을 하나님의 뜻 가운데 잘 승리해내었기 때문이었습니다.
Sababu ambao kanisa hili limetimiza ufalme wa Mungu ni kwa nguvu za Mungu ni kwa sababu limeweza kushinda masumbuko yote ambao tumesumbuliwa na shetani tukiwa katika mapenzi ya Mungu.
우리 주님 당시도 악한 자들이 자칭 유대인이라 바로 하나님을 믿는다고 하고 잘 안다고 하는 그들이 이렇게 주님을 훼방하지 않았다고 한다면은 그 복음이 더 널리 전파되지 않았을 것이라 이 말이에요.
Katika siku za Bwana, watu waovu ambao walikuwa wanajiita Wayahudi walitangaza kwamba walijua Mungu vizuri na wakamwamini, lakini wao ndio walidhihaki Bwana wetu, na kama wasingefanya vile, injili haingeenezwa. Lakini wakati walikusanyika, wakaanza kusema kwamba Yesu anaeneza habari isiyo ya kweli, na wakasema kwamba yeye amepawa na Beelzebul, na wakaanza kueneza uvumi mbaya.
그들이 만나면 모이면 미혹하는 자라, 예수는 미혹하는 자라, 또 거짓말을 귀신의 왕 바알세불을 짚었느니 온갖 나쁜 소문들을 퍼뜨리니까 소문이 더 빨리 알려지면서 우리 주님의 권능 역시 함께 알려지게 되더라 이 말이에요.
Lakini habari hizo mbaya zilipoenea, ndio pia habari ya nguvu za Yesu zilizidi kuenea.
그런 말이 전혀 없다고 해봐요. 그러면 장담하라면 쉽게 더 알려지지 않는다 이 말이에요.
Kama hakungekuwa na habari za uvumi mbaya, pia habari njema za Bwana wetu hazingeenezwa.
그래서 하나님이 저희 재단을 세계에 알리실 때도 바로 좋은 소문은 잘 안 알려지니까 안 좋은 것으로 99년도에 전 세계 방송을 통해 알리셨던 것을 봅니다.
Mungu aliruhusu kanisa hili lijulikane kote duniani, na wakati ule alifanya kwamba uvumi mbaya kuhusu kanisa hili uenezwe kupitia TV station 1999. Na baada ya hapo, jinsi vile alisema, habari ya hii kanisa kutoka wakati huo imezidi kuenea kote duniani kwa nguvu za Mungu.
그리고 말씀하신 대로 이 세계를 덮어가시는 것은 뭐죠? 하나님의 권능으로. 그리고 그 여파가 놀랍게 되었습니다.
Je, matokeo ni yepi? Tumekuja kuwa na makanisa maelfu na makanisa matawi kote duniani.
지교회가 생겨났을 뿐만 아니라 WCD 외에도 방송, GCN 세계 많은 나라에서 저희 설교를 방송해주고 있습니다.
Na pia tumekuwa na mashirika makubwa kote duniani kama WCDN, na pia kuna kampuni za utangazaji kama GCN ambazo zinaeneza mahubiri yangu.
그리고 손수건 집회, 그 외에도 또 우리 만민 성서대학이 세계 곳곳에서 사모하고 또 기다리고 세워지기를 원하고 있지 않습니까?
Sehemu nyingi za duniani kote wanatamani ibada za maombi, seminars na classes za Manmin International Seminary.
우리 만민국제 신학교가 저희 교회는
Hata kama ni MIS, hiyo ni Manmin International Seminary, ama kazi zingine, wakati Mungu anaamuru, kanisa letu linatii kwa imani.
하나님이 하라 하시면 믿음으로 순종하죠. 이 전 세계 이렇게 만민 국제신학교가 생겨난다고 하면 어떻게 상상이나 하겠습니까?
Lakini je, tungewezaje kuimagine kwamba MIS ingeanzishwa?
우리 정주영 권사님과 대화하고 시작한 지 바로 얼마 안 돼서 각 세계 나라에서 이렇게 세미나 요청을 하고 또 만민 신학교가 탄생하고 있습니다.
Imekuwa tu ni muda mchache tangia Daktari Esther Chong tulizungumza kwa pamoja, na leo hii tunapokea maombi kutoka sehemu zote za kidunia kufanya semina na pia tujenge MIS katika mataifa yao.
이미 아프리카에는 만민 성경대학이
Manmin Bible College pia imeshaimarika huko mataifa ya Afrika, na tumeshakuwa na wahitimu wengi, na sana sana ni wachungaji na maaskofu wa huko.
개설되어 많은 학생들이 배출되고 있습니다. 그 학생들 중에는 주로 총회장님들, 또 목사님들이 또 주류를 이루고 있고요.
Na pia
또 이웃 나라에도 저희가 이렇게 뭐 가끔 갔었지만
Tumekuwa China kwa mara kadhaa, na pia semina nyingi huko zimefanywa, na kuna makanisa mengi ya matawi tumejenga huko.
국제에서 세미나도 열리고 있고 지교회가 굉장히 많은 숫자의 지교회가 불어나고 있습니다.
Naongelea kuhusu taifa la China.
이웃 나라 큰 나라요.
Mnaelewa?
숫자를 한번 말씀드리면 여러분 놀라실 거예요.
Nikawaambia watu ambao mmeungana pamoja nasi mtapigwa na butwaa. Mstari wa 10, Bwana anasema usiogope hata kidogo yale ambayo itakulazimu kuteseka.
자, 이제 본문 10절에 보면 내가 장차 받을 고난을 두려워 말라.
Sikiliza, Ibilisi anataka kuwajaribu kwa kuwatia baadhi yenu gerezani, nanyi mtajaribiwa na mpate dhiki kwa muda wa siku 10.
볼지어다 마귀가 장차 너희 가운데서 몇 사람을 옥에 던져 시험을 받게 하리니 너희가 10일 동안 환난을 받으리라.
Muwe waaminifu hata mpaka kufa, nami nitawapeni taji ya uzima.
내가 죽도록 충성하라. 그리하면 내가 생명의 면류관을 네게 주리라 했습니다.
Ndugu na dada wapendwa, mpaka ufikie utakaso
성도 여러분, 여러분이 성결되기 전까지는
unaweza ukapitia magumu na dhihaka, lakini hayo yote yatakuwa ni ya kukuletea utajiri wa kiroho na kikawaida, na baadaye itakuelekeza katika njia ya wokovu.
여러 시험 환난과 고난이 올 수 있지만 이 모든 것이 결국은 여러분에게 영육간의 부요함을 가져다 주기 위한 것이고요. 영생의 길로 인도하는 과정이지요.
Kwa hivyo unafaa ufurahie na ushukuru kama unateseka kwa sababu ya jina la Bwana.
주의 이름으로 받는 핍박과 환난이라면 당연히 기뻐하고 감사해야 할 것이고, 여러분이 아직 진리 안에 살지 못하기 때문에 받아야 하는 시험과 환난 역시 더욱 기뻐하고 감사해야 합니다.
Kama unateseka kwa sababu haujaishi katika kweli, hiyo ndio unafaa ufurahie zaidi na ushukuru zaidi. Ni kwa sababu itakusaidia kutupilia mambo ya mwili mbali na uingie rohoni baada ya kushinda magumu ama dhihaka.
그 시험 환난의 연단을 잘 통과해서 육을 벗고 영의 사람이 되는 것이니 진정 믿음이 있다고 하면 그러한 것을 조금도 두려워할 이유가 없고 오히려 기뻐하고 감사해야 하는 것이지요.
Ndio maana badala ya kuogopa magumu, ni jambo ambalo unafaa kufurahia na kushukuru kama kweli uko na imani. Jinsi Yakobo 1:2-4 inasema, ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribio mbalimbali,
야고보서 1장 2절에서 4절에 내 형제들아 너희가 여러 가지 시험을 만나거든 온전히 기쁘게 여기라.
kwani mwajua kwamba imani yenu ikishastahimili itawapatieni uvumilivu.
이는 너희 믿음의 시련이 인내를 만들어내는 줄 너희가 알리라.
Muwe na hakika kwamba uvumilivu wenu utawategemeza mpaka mwisho, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa chochote.
인내를 온전히 이루라. 이는 너희로 온전하고 구비하여 조금도 부족함이 없게 하려 함이라 말씀한 대로 시험을 통해 온전하고 구비하여 조금도 부족됨이 없게 될 수 있기 때문입니다.
Jinsi imesema, utatimiza roho na hautapungukiwa chochote kupitia kwa hiyo majaribio.
그러니 영으로 들어가기 또한 온영으로 들어가기에 받아야 할 어떠한 고난이 있다 해도 두려워하지 않을 수가 있지요.
Hata kama unapitia magumu ila kwamba uweze kuingia rohoni ama roho kamili, hawezi ogopa. Vile vile Bwana amesema usiogope kila ambacho utakachopitia.
그런데 내가 장차 받을 고난을 두려워 말라 하신 이 말씀 안에는 앞으로 북한 선교를 이룰 때에도 어떠한 핍박이 있게 될지를 깨달아야 됩니다.
Pia imeongelelewa kulingana na mission ambayo utakuwa nayo North Korea na dhihaka ambazo zinatusubiria huko.
자칭 유대인이라 하는 사람들로 인한 핍박도 있지만 결국에는 자신들의 체제를 지키기 위한 북한 당국의 핍박이 있게 될 것입니다.
Wale ambao wanajiita wao ni Wayahudi wanaweza wakatuingililia, na mwisho wake dhihaka itatoka kwa serikali ya North Korea ambao watajaribu kuhifadhi mfumo wao ama tamaduni zao.
지금까지 여러 차례 설교를 통해 앞으로의 세계 정세를 비롯하여 북한의 정세가 어떻게 될 것을 말씀드렸지요.
Nimeeleza mara mingi kwamba mambo ya North Korea itakuwa aje. Wakati ukifika, mlango kuelekea North Korea utafunguka na hali na masharti yanayofanya yatatimia kwa ajili ya kuhubiri Injili mahali pale.
장차 때가 되면 북한의 선교의 문이 열리고 그곳에 들어가서 복음을 전파할 수 있는 환경과 조건이 만들어지게 됩니다.
Ndio maana North Korea wale ambao wanahusika katika ile mission wanafaa wajiandae kupitia kwa maombi.
그래서 저희들 교회도 이제 교회에서 기도로 북한 선교 회원들이 준비해 나가고 있지 않습니까?
Wakati ukifika wataenda na watahubiri Injili.
때가 돼서 이제 열리면, 선교의 문이 열리면 즉시에 들어가서 복음을 전파하기 위해서요.
Lakini niliwaambia kwamba haitakuwa kuhubiri milele.
그런데 그런 분위기가 계속되는 것이 아니라 했죠. 북한도 필요에 의해 잠시 동안 개방의 문을 열지만 체제 유지를 위해 다시 개방의 문을 닫게 되는 때가 오지요.
North Korea watafungua milango kwa hitaji la kisiasa, lakini kwa muda mfupi watafunga hilo mlango tena ili kwamba wahifadhi mfumo wao.
자신들의 체제에 대한 위협을 느끼기 때문입니다.
Ni kwa sababu watahisi kwamba utamaduni wao ama mfumo wao umeshambuliwa.
자, 그런데 이러한 위협을 느끼게 하는데 큰 요인이 되는 것 중에 하나가 바로 만민의 이름으로 이루어지는 사역입니다.
Sababu moja ambayo itafanya wahisi tishio ni huduma ambayo itaenezwa kupitia kwa jina la Manmin.
우리의 사역은 단지 말씀 증거로만 끝나지 않고 사람의 힘과 능력으로 할 수 없는 하나님의 권능을 나타내 보여주지요.
Huduma yetu haitangazi tu neno la Mungu, lakini pia inaeleza kwamba yale yasiyowezekana kwa nguvu na uwezo wa mwanadamu inawezekana kwa nguvu za Mungu. Kwa sababu ya hili, serikali itaogopa nguvu za Mungu na wataanza kutudhihaki na kuizuia kazi ya Mungu.
그렇기 때문에 이러한 권능을 두려워하게 되고 이를 제지하기 위한 핍박이 가해지게 됩니다.
Sikiliza, Ibilisi anataka kuwajaribu kwa kuwatia baadhi yenu gerezani, nanyi mtajaribiwa na mtapata dhiki kwa muda wa siku 10.
마귀가 장차 너희 가운데서 몇 사람을 옥에 던져 시험을 받게 하리니 너희가 10일 동안 환난을 받으리라. 예수님 당시에도 제자들과 사도 바울 시대에도 오늘날에도 하나님의 권능이 나타나는 곳에는 동일합니다.
Siku za Bwana, wakati wa siku za wanafunzi wa Yesu, Mtume Paulo na hata leo hii ni vile vile mahali ambapo nguvu za Mungu zinadhihirishwa. North Korea itafuatilia kwa ukaribu kazi zote za Manmin Church na huduma yake pale North Korea.
북한은 한국에 있는 만민의 재단과 북한에서 활동하고 있는 만민의 사역에 대해 점차 경계를 하게 될 것이고요. 권능이 워낙 크게 나타나기 때문에 이를 그냥 두어서는 안 되겠다 판단하는 것입니다.
Na kwa sababu nguvu za Mungu zinazidi kutendeka vikuu, watafikiria kwamba haitakuwa vema kutuachilia tu tuendelee kazi yetu.
그래서 수개월 전부터 준비를 했다가 적당한 때를 정해 북한의 만민의 이름으로 세워진 교회를 대하며 함께 사역하던 사람들을 잡아가게 되지요.
Wataanza kujiandaa kwa muda, na wakati ukifika wataanza kufunga makanisa ambayo yameandikwa kwa jina la Manmin, na hivyo watakamata na kutia gerezani wale ambao wamehusika katika hiyo huduma.
그들을 옥에 가두고 나서는 자신들끼리 명분을 만들어가게 됩니다.
Wakati utawafunga gerezani, watajaribu kutafuta njia ya kuhalalisha
꼭 잡아가둔 사람들을 죽이기 위한 명분이지요.
matendo yao, na hivyo watajaribu kuua wale ambao wamewafunga, kwa sababu watakuwa chini ya uangalizi wa hadhara duniani kote, na wanaweza kukabiliana na upinzani watakapowaua kwa sababu ya kidini.
무조건 종교적인 이유만 가지고 죽일 때는 세계의 이목과 반발이 있을 수 있으므로 적당한 명분을 만들어 가는 것입니다. 그리고 그들이 원하는 명분에 맞는 심판의 기준이 만들어지기까지 옥에 갇힌 사람들은 환난을 받게 되지요.
Wanakuja na walali wa kutosha, na mpaka wapate msingi unaofaa kuhesabiwa haki, watu walio gerezani watateswa.
바로 이 기간을 10일이라 말씀합니다.
Na imesema kwamba watateseka kwa siku 10.
그렇다고 이 말씀대로 꼭 딱 10일 동안만 환난을 받는다는 의미가 아니라 그들이 적당한 명분 아래 심판의 기준을 만들어서 마침내 몇 사람을 죽이게 되기까지의 기간을 10일이라 말씀하고 있는 것입니다.
Haimaanishi kwamba watateseka kwa hakika siku 10 peke yake. Inamaanisha kwamba urefu wa muda huo utakuwa ni siku 10 mpaka wakati watapata kipimo cha hukumu kwa uhalali wa kutosha, na wataua wengine.
우리 주님 이제 부활 승천하시고 나서 지금까지 이러한 이제 10일 환난이라는 것은 여러 곳에 주님의 이름으로 모임 또 환난과 핍박이 있는 것에 해당되는 말씀이고요.
Siku 10 hapa pia inahusiana na mahali popote ambapo kuna mateso na dhihaka, mahali ambapo watu wamekusanyika kwa jina la Bwana tangia siku Yesu alipaa kwenda juu mbinguni. Kwa njia hii vifo vitakatifu vitafanyika kwa jina la Bwana na pia kwa jina la Manmin na mchungaji wetu.
이렇게 해서 결국 주님의 이름으로 만민의 이름과 목자의 이름으로 순교의 역사가 일어나게 되는 것입니다.
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo na wote ambao watakaofanya huduma ya North Korea, je, mnaogopa kusikiza ujumbe huu?
사랑하는 성도 여러분, 그리고 특별히 북한 선교회 회원 여러분, 이런 말씀을 들으니 두려우신가요?
Kama uko na imani na hakikisho kwa utukufu na thawabu ambazo utapewa wakati utafika mbinguni, hawezi kuwa na uoga.
믿음이 있다면 천국에 대한 소망과 장차 주어질 영광과 상급에 대한 확신이 있다면 이러한 말씀이 두렵지 않습니다.
Zaidi ya hayo, kama unampenda Bwana, hawezi ogopa chochote.
무엇보다도 주님에 대한 사랑이 있다면 결코 두렵지가 않지요.
Kwako na mimi, Bwana wetu aliteseka dhihaka na akadharauliwa, akakosewa heshima na akatukanwa.
주님께서는 저와 여러분을 위해 지금 말씀드린 것보다도 훨씬 더한 핍박과 멸시, 천대와 욕을 받으셨고 마침내 십자가 고난을 받으셨습니다.
Matukano mengi zaidi kuliko yale ambayo tumesikia, na mwisho wake akateseka msalabani.
그러시면서도 그러한 고난받는 것으로 인해 슬퍼하시고 고통받으신 것이 아니라 오직 이러한 주님의 사랑을 알지 못하고 죽어가는 수많은 영혼들을 향한 애통함으로 마음 아파하셨지요.
Hakujililia kwa kuwa na uchungu, na pia hakujihuzunikia ama kutoa machozi kwa sababu yake, lakini kwa sababu ya nafsi ambao wangekufa bila kuelewa upendo wa Bwana wetu ambao ni mkubwa.
이러한 주님을 생각한다면 저와 여러분에게 주어지는 어떠한 환난도 결코 두려워하거나 피해서는 안 될 것입니다.
Kuanzia huyu Bwana wetu, haifai uogope ama kujaribu kuepuka dhihaka yoyote ambayo wewe na mimi tunaweza tukapitia. Kuna jambo moja naweza kuambia kusema kweli, hayo yote yanaweza kutimia ama kuamuliwa kutokana na hiari yako wewe mwenyewe.
그렇지만 분명히 말씀드릴 점은 모든 것은 자신의 자유의지 가운데 선택하여 행해야 한다는 사실이지요.
Kutegemea na chaguo lako, unaweza ama usiweze kupitia magumu ama dhihaka ambazo zitatokea kwa jina la Bwana.
여러분의 선택 여하에 따라 주님의 이름으로 오는 핍박이나 환난을 받을 수도 있고 받지 않을 수도 있습니다. 더욱이 주님의 이름으로 순교한다는 것은 그 상급과 영광이 참으로 크지요.
Ili kufa kifo kitakatifu kwa sababu ya imani na kwa sababu ya jina la Bwana, hiyo ujue kwamba utapata thawabu kubwa na tukufu kubwa mbinguni.
그것도 마음을 영으로 온영으로 일구어서 지극히 주님을 사랑하는 마음 가운데 자신의 생명을 주를 위해 드렸다면 그 상급과 영광은 실로 대단하다는 이 사실입니다.
Zaidi ya hapo, ukajitoa kidhabihu maisha yako kwa ajili ya Bwana, ukiwa na upendo mwingi kwa ajili ya Bwana, ukishakuza moyo wako katika roho ama roho kamili, thawabu kubwa na tukufu mkubwa utapeanwa kwako juu mbinguni. Lakini neno hili haihusu kwa wale tu ambao watakuwa katika hatari ya kifo kitakatifu peke yake.
그렇다고 이러한 말씀이 꼭 순교의 상황에 놓이게 될 분들에게만 해당되는 것은 아니지요.
Jinsi Bwana amesema, uwe mwaminifu hadi kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
내가 죽도록 충성하라. 그리하면 내가 생명의 면류관을 네게 주리라 하신 말씀대로 여러분 모두도 각자 자기의 위치에서 이러한 순교의 믿음으로 행해 나갈 수가 있어야 합니다.
Nawe pia unahitaji uzidi kuendelea safari hii ya imani ya kifo cha kuwa shahidi wa Kristo mahali popote ulipo.
그러려면 마귀가 장차 너희 가운데 몇 사람을 옥에 던져 시험을 받게 하리니 너희가 10일 동안 환난을 받으리라 하신 이 말씀에 담긴 일반적인 의미를 알아야 하지요.
Kufikia hapo, inafaa uelewe Bwana alikuwa anamaanisha aje akisema Ibilisi yako karibu kuwatupa gerezani na mtajaribiwa na mtakuwa na shida kwa siku 10.
성도 여러분, 믿는다고 하는 사람들 중에도 사단과 마귀에 대해 정확히 분별하여 아는 사람이 많지 않습니다.
Ndugu zangu wapendwa na dada zangu, kati ya waumini wengi sio wengi ambao wanaweza kutofautisha kazi za shetani na Ibilisi.
여러분, 가끔 제게 기도받으러 나오시는 분들이 자칭 마귀가 되어서 나와요.
Wengine wenyu mnakuja kwangu kupokea maombi na mnasema hivi, tafadhali muondoe Ibilisi kutoka kwangu, ama fukuza Ibilisi kutoka kwa mtoto wangu.
내게 마귀 좀 물리쳐 주세요. 내 아들, 마귀 좀 쫓아내 주세요.
Tafadhali, inafaa ujifundishe kutoka mafundisho ya leo kutofautisha kazi ya Ibilisi na ile ya shetani.
오늘 말씀을 통해서 마귀와 사단에 대해서 분명히 여러분들이 분별하시기를 부탁드립니다. 많은 사람들이 오랫동안 신앙생활하면서도 사단과 마귀가 무엇이고 각각 어떻게 다른지 모르는 경우가 대부분이지요.
Hata kama wamekuwa waumini kwa muda mrefu, kuna uwezekano kwamba hawajui shetani na Ibilisi ni nani na hawajui kutofautisha. Lakini Biblia inatofautisha kati ya shetani na Ibilisi.
그런데 성경은 분명 사단과 마귀에 대해 구별해 주고 있습니다.
Kwa ufupi, shetani ni ile moyo wa Lucifer ambaye ni kiongozi wa maroho chafu, na Ibilisi ni roho iliyo chini ya amri yake ule shetani.
사단은 쉽게 말해 악한 영의 가장 우두머리인 루시퍼의 마음이며 마귀는 그 수하에서 부리는 영이지요.
Na kila kazi ya kila mmoja ni tofauti.
그리고 사단과 마귀는 각각 하는 일이 다릅니다.
Shetani anafanya kazi kutumia mawazo ya watu.
사단은 사람의 생각을 통해 역사하여 사람들로 하여금 악한 생각을 품게 하고 비진리의 마음이 요동하게 만들죠.
Anafanya watu wawe na mawazo maovu, na pia anachochea mawazo yao yafuate mambo yasiyo ya kweli.
여러분들이 육신의 생각을 깨뜨려버리지 않으면, 즉 내 마음 안에 악의 모양이라도 빼내 버려야 되고 비진리를 버리고 어둠을 버려야 되는데, 그렇지 않을 때는 사단이 여러분의 이 육신의 생각을 통해서 역사해 가게 됩니다.
Usipoondoa mawazo ya kimwili, unafaa uyaondoe mawazo ya kimwili na mambo yasiyo ya kweli na mambo ya giza. Lakini usipofanya vile, shetani atafanya kazi kupitia kwa mawazo ya kimwili. Shetani atakufanya utende dhambi na ufanye maovu na utembee katika yasiyo ya kweli, uanze kuhukumu na kuwa na wivu na chuki.
죄를 짓도록, 악을 행하도록, 비진리를 행하도록, 그래서 판단하고 이렇게 시기하고 질투하고 판단하고 정죄하게 이렇게 사단이 만들어간다 이 말입니다.
Unaweza wazia kwamba wewe ndio unafanya vile, lakini kweli shetani ndiye ana control akili yako.
여러분은 내가 자기가 하는 것 같지만 사단이 이렇게 주관해 가는 것이라 이 말입니다.
Shetani anafanya kazi kupitia kwa mawazo ya watu ili kwamba watu waweze kuwa na mawazo maovu na ile mawazo yasiyo ya kweli yachochewe katika moyo wao.
그래서 사단은 사람의 생각을 통해 역사하여 사람들로 하여금 악한 생각을 품게 하고 비진리의 마음이 요동하게 만들고, 그래서 내 마음 안에 이거 비진리, 악, 이것들을 요동하게 사단이 생각을 통해 역사해 간다 이 말입니다.
Shetani anafanya hivyo ili kwamba ajaze mambo yasiyo ya kweli katika mioyo yao.
여러분 마음 안에 악이 없다고 하면 사단의 역사를 받을 수가 없지요.
Kama hauna uovu wowote ndani mwako, shetani hawezi kufanya kazi ndani mwako. Kwa sababu hauna uovu, shetani hawezi kufanya kazi.
악이 있음으로 받아가는 것이죠. 그러면 마귀는 이러한 사단의 역사를 받은 사람이 그러한 생각이나 마음을 실제 행함으로 옮기도록 만드는 것이고요.
Ibilisi anafanya watu wafuate kazi za shetani kwa kuchukua ile mawazo na kuyaweka katika matendo. Kwa maneno mengine,
즉 생각 속에 사단의 사주를 받은 것이 행함으로 나타냈을 때 이것을 가리켜 마귀의 역사를 하는 것입니다.
wakati kile ambacho kimechochewa kwa mawazo yako na shetani unakitumia kukiweka kwa matendo, hapo sasa tunasema umefanya kazi ya Ibilisi.
여러분 비유들어 설명할게요.
Hebu niwape mfano.
예를 들어서 미운 사람이 있습니다.
Tuseme unachukia mtu fulani.
그러면 저 사람이 참 밉다.
Ule mtu unachukia ndio huyo sasa anatokea.
내가 싫어하는 사람이 오네.
Hata sitaki kuona uso wake.
아우 저 사람 미워. 아우 보기 싫어. 그럼 내게 그만큼 원수도 사랑하라고 하시는데 사랑이 없는 미움이 내 안에 가득한 거죠.
Ujue Mungu anakuambia upende hadi maadui wako, ama hajakuambia hivyo? Lakini wewe uko na chuki ndani ya moyo wako, na kwa sababu uko na chuki, shetani ana control mawazo yako na anafanya kazi ndani mwako.
그래서 미움이 있어서 그럼 사단이 지금 생각을 통해 그렇게 역사를 하고 있다 이 말이에요. 역사를 하고 있다면 아우 저 사람 싫어, 미워.
Unasema, man, namchukia huyu mtu.
왜 내가 싫은 사람이 오지?
Kwa sababu gani anakuja kwangu?
내가 피해야지. 이 사단이 자꾸 생각을 통해 오지.
Mimi hata afadhali nitoke hapa. Shetani anafanya kazi kwa akili yako hivyo.
저 사람 그냥 미우니까 내게 감정 있는 것 같고 내가 한 대 때려주고 싶다.
Unaanza kufikiria namchukia. I wish ningempiga. Kufikia hapo, hiyo ni kazi ya shetani.
여기까지는 사단의 역사라 이 말입니다. 그런데 이게 때려주고 싶다고 하는 그 마음의 요동을 일으켜서 실제 때렸다 이 말입니다.
Hebu tuseme ile kutamani kwako kumpiga, sasa ufikie kwa kweli umpige.
폭력을 가했다 이 말입니다.
Hapo unafanya vurugu. Sasa ukishampiga, hiyo sio kazi ya shetani, hiyo ni kazi ya Ibilisi.
이것을 사단의 역사라 하는 게 아니고 마귀의 역사를 하는 것이라 이 말입니다.
Je, umeelewa? Umeweza kutofautisha sasa vizuri?
구분이 됩니까?
Unafaa utofautishe vizuri kazi ya shetani kutokana na ile ya Ibilisi.
사단의 역사와 마귀의 역사를 구분을 해야 된다. 즉 행함으로 나타나게, 사단이 역사에서 행함으로 나타나게 했을 때 이 행함은 마귀의 역사라고 하는 것이라 이 말입니다.
Wakati shetani anafanya kazi kwa mawazo na ukifikia kutenda ile mawazo katika matendo, hiyo sasa ni kazi ya Ibilisi.
아무데나 뭐 사단의 역사 이러면 안 된다 이 말이에요.
Shetani akishafanya kazi, kama utaweka ile mawazo mbaya katika matendo, hiyo ni kazi ya adui.
마귀 역사 그러면 안 된다 이 말입니다. 분명하게 여러분이 구분을 해서 기도를 하시고 구분을 지어서 여러분들이 이해를 하셔야 합니다.
Hivyo haufai kusema tu hii ni kazi ya shetani, hii ni kazi ya Ibilisi. Unafaa utofautishe vizuri kazi ya shetani na kazi ya Ibilisi.
한 가지 예를 더 들어 드리면, 만약 누가 여러분을 헐뜯고 비방할 때 이를 불쾌하게 여기고 기분 나빠하며 더 나아가 미워하는 등의 악한 생각이 들게 하는 것은 사단이 하는 일입니다.
Tuseme mtu akikuongelea vibaya na akakukashifu, ni kazi ya shetani ambayo inakufanya uwe na mawazo mabaya kama ile kuwa na machungu kinyume na ule mtu ama kumchukia. Hiyo ni kazi ya shetani. Shetani anakuwekea mawazo kama ile ananikasirisha sana, siwezi kumvumilia zaidi, labda nitamkashifu ama nimpige.
사단은 생각을 통해 내가 분해서 못 견디겠다, 억울하다, 내가 참을 수 없으니 욕을 해주던가 때리던가 해야지 하는 이러한 생각들을 불어넣는 것이죠.
Mawazo kama hayo
이걸 뭐라고 한다고요?
mnaitaje? Ni mawazo ya shetani.
사단의 역사라고 한다 이 말입니다.
Watu wengine wanachukua ile mawazo yanaweka katika matendo.
이때 어떤 사람은 그 생각에 있던 것을 실제 행함으로 옮기기도 합니다.
Wanaanza kusema huyu ni hayuko sawa, na wanaanza kumuita majina mabaya.
상대에게 따지고 욕을 하거나 심지어 때리기도 하지요. 이렇게 악한 행동으로 나타나도록 마음을 사로잡아 주관해가는 것이 마귀입니다.
Hiyo ni adui anawafanya watumwa ili kwamba wafanye maovu kwa matendo. Biblia inatofautisha vizuri kazi za shetani na zile za Ibilisi.
성경에는 이러한 사단과 마귀의 역사에 대해 정확히 구분을 해 놓았지요.
Mathayo 16:21 hadi 23, wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba atateseka dhihaka mingi na atauliwa na atafufuka siku ya tatu, Petro alimchukua kando akaanza kumkemea,
마태복음 16장 21절에서 23절에 보면 예수님께서 자신이 많은 고난을 받고 죽임을 당하여 3일 만에 살아나야 할 것을 제자들에게 말씀하시자 베드로가 예수님을 붙들고 만류합니다. 주여, 그리 마옵소서.
isiwe hivyo Bwana, jambo hili halitakupata.
이 일이 결코 주에게 미치지 아니하리이다 하였지요. 어쩜 육으로 보면 참 스승을 사랑하고 선한 좋은 말 같지요.
Kutoka kwa mtazamo wa kimwili, Petro anaongea maneno ya upole kwa mwalimu wake, ama si hivyo?
육으로 봤을 때는.
Lakini Yesu anasema,
그러자 예수님께서는 사단아 내 뒤로 물러가라.
ondoka mbele yangu shetani.
즉 베드로를 향하여 지금 말하고 있다.
Bwana anaongelea Peter, lakini hakusema Peter ondoka mbele yangu.
베드로야 내 뒤로 물러가라가 아니라 사단아 내 뒤로 물러가라.
Alisema ondoka mbele yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu,
너는 나를 넘어지게 하는 자로다.
내가 하나님의 일을 생각지 아니하고 도리어 사람의 일을 생각하는도다 하십니다.
Mawazo yako si ya Mungu bali ni ya kibinadamu. Wale ambao wanaweka mawazo yao kwa mambo ya kibinadamu hawawezi kuwa na sababu ya kutii.
이렇게 사람의 일을 생각하는 분들, 그냥 순종은 누가 아면 돼 하고 그대로 해나가면 되는데,
Unafaa wewe useme amen na utii.
교구, 지역, 이렇게 지역 조, 구역 나누는데 왜 그렇게 말이 많은지.
Kumekuwa na mabishano wakati tulikuwa tunagawa parishes, district na mashirika.
그냥 순종만 하면 된다는데, 구역을 나누는데 번지가 어떠고 호수가 어쩌고, 또 호수대로 또 나누다, 번지와 호수대로 나누다 보면 한 지역에 바로 이웃집이 사는데 한 구역이 되지 않고 저쪽에 사는 사람이 이쪽 구역 식구가 되기도 하고, 그러니까 거리가 멀다는 거죠.
Kila ambacho ulifaa kufanya ulifaa utii. Lakini kuna hoja kwamba kama parish ama district ama ushirika utachorwa kulingana na idadi ya manyumba, kutakuwa na majirani ambao wanaishi karibu na wanaweza weka katika mashirika tofauti na hivyo iwatenganishe. Watu ambao wanakuwa na hoja kama hiyo
막 그렇게 나눠진다고. 그럼 그렇게 말하는 사람들은 저기 먼데 다른 교구에 가서 아마 교구장이나 대교구장 하면 그런 말 못할 거라 이 말이에요.
hawawezi kusema hivyo mbele ya viongozi wa parish ama wachungaji wao ambao wako na washirika wanatoka sehemu za mbalimbali.
그런 데는 한 구역이 모이려면 먼 데서 다 와서 모인다. 한 구역이 모이는데 워낙 땅덩어리가 넓으니까 한 구역이 모인데도 아주 먼 데서 와서 다 모여요.
Kwa sababu maeneo ya kawaida ya ushirika ni makubwa, washirika wake inafaa watembee mbali ili kwamba waingie kwa mikutano.
우리 남성교회도 마찬가지예요. 먼 데서 와서 모여서 한 구역이 이루어진다.
Ni vile vile katika huduma ya wazee, washirika inabidi watembee safari mrefu ili kwamba wakutane katika mikutano yao.
이걸 생각한다고 하면 여기는 교회 주변은 땅덩어리도 좁은데 그래봐야 멀어봐야 얼마나 머냐 이 말이에요.
Ukiangalia mambo kama haya, maeneo ambayo yako karibu na kanisa si makubwa, na kama kweli yako mbali, je, ni mbali kiasi gani ambacho huwezi kufika?
질서 이렇게 교회에서 말하는 질서 있게 질서를 잡아서 다 해야 되니까 이렇게 교회에서 말한 대로 그냥 땅, 번지, 호수 나누면 나눠버리면 될 거 가지고 이러니 저렇고 저러니 저렇고 뭐 이렇게 해서 생각을 동원해서 지금까지 해오니
Wakati kanisa inagawa mashirika, inafanya vile kutumia barabara ama ploti fulani, na inagawa kulingana na mpangilio kamili.
그런 생각을 왜 하느냐 이 말이에요.
Kwa nini wewe unaleta mawazo yako na mnamalizia kugombana?
그냥 하라는 대로 순종만 해나가면 되는 거예요.
Kile unafaa kufanya ni utii, na hivyo utaratibu utaimarika.
그래 모든 질서가 잡혀나갈 텐데.
Yule anafanya hivyo auweki mawazo yako katika maslahi ya Mungu.
내가 하나님의 일을 생각지 않. 지금 베드로가 얼마나 지금 스승을, 선생님을 사랑하고 얼마나 좀 좋은 말이라고 보고 있느냐 이 말입니다.
Hebu wazia hivi ili jambo. Petro anasema yale maneno kwa sababu anapenda mwalimu wake.
다시 한번 읽어드릴게요.
Hebu nisome tena.
주여 그리 마옵소서.
Isiwe hivyo Bwana, jambo hili halitakupata.
이 일이 결코 주에게 미치지 아니하리이다.
Yesu anamjibu, toka mbele yangu shetani.
그러자 예수님께서는 사단아 내 뒤로 물러가라. 칭찬해 준 게 아니라 이 말이에요.
Yesu hakumsifu Petro kwa kumwambia, ni sawa Peter, najua kwamba unaniwazia sana,
아이고 베드로야 네가 나를 그렇게 생각하느냐. 그렇지만 내가 하나님의 일이 주어진 사명이니 나는 그렇게 해야 된단다라고 이렇게 사랑의 표현하신 게 아니라 이 말이에요.
lakini inabidi nichukue jukumu ambalo Bwana Mungu amenipatia. Inabidi nitembelee hii njia.
단번에 말씀하잖아요. 사단아 내 뒤로 물러가라. 너는 나를 넘어지게 하는 자다.
Alisema, ondoka mbele yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu, mawazo yako si ya Mungu bali ni ya kibinadamu.
내가 하나님의 일을 생각지 아니하고 도리어 사람의 일을 생각하는.
Wakati Petro aliwazia mawazo ya kibinadamu akamzuia Yesu kutumia mawazo yake mwenyewe, Yesu alimkemea akimwambia, ondoka mbele yangu shetani.
베드로가 사람의 일을 생각함으로 자기 생각 가운데 예수님께서 하셔야 할 일을 만류하자 예수님께서는 이에 대해 사단아 내 뒤로 물러가라 책망하신 것이죠.
Pia imeandikwa katika Luka 22 mstari wa 3 inasema, basi shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariot, mmoja wa wale mitume 12.
또한 누가복음 22장 3절에 보면 12 중에 하나인 가룟인이라 불리는 유다에게 사단이 들어가니 했는데, 사단이 들어간다는 것은 사단이 그의 생각을 사로잡았다는 뜻입니다.
Shetani kuingia ndani ya Judas inamaanisha aliteka ule moyo wa Judas. Kwa maneno mengine, Judas Iscariot alianza kufikiria, nitamuuza Yesu nipate pesa.
지금 가룟 유다에게 예수님을 돈 받고 팔리라 하는 이러한 생각이 들어갔다는 말이지요. 그런데 요한복음 13장 2절에 보면 마귀가 벌써 시몬의 아들 가룟 유다의 마음에 예수를 팔려는 생각을 넣었더니 했습니다.
Yohana 13 mstari wa 2 nasema, basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa mezani kwa chakula cha jioni. Ibilisi akisha mtia Yuda mwana wa Simoni Iskariot nia ya kumsaliti Yesu.
이건 이제 생각에는 사단인데 이제 마음에 이미 팔려는 생각을 불어넣어줬다 이 말이에요.
Inamaanisha shetani aliweka mawazo ya kumhasi Bwana ndani ya moyo wa Judas Iscariot, na hivyo matendo yakatokea baadaye.
그러면 행함이 나오죠. 마음을 요동시켜서 이제 행함이 나오게 됐다.
Mawazo yalikuwa ni kazi ya shetani, na Ibilisi alifanya ile mawazo iwekwe katika matendo.
마귀가 이렇게 나갔다 이 말이에요.
Haimaanishi kwamba shetani
어쨌든 이것은 마귀가 생각을 통해 역사했다는 의미가 아니라 마귀가 이미 유다의 마음을 완전히 사로잡았다는 의미이지요.
alifanya kutoka kwa moyo wake. Inamaanisha kwamba Ibilisi alikuwa ameshamteka huyu Judas Iscariot kwa moyo wake, kwa sababu Ibilisi alikuwa ameshamteka,
이렇게 마귀가 마음을 사로잡음으로 결국 유다에게는 예수님을 파는 마귀의 행함이 나왔고요.
na hivyo ile mawazo yake mabaya yalitiwa katika matendo.
요한일서 3장 8절 전반절에 보면 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 하였는데, 여기서 죄를 짓는다는 것은 행함으로 나타내는 것을 말합니다.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8 nasema, lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hapa kutenda dhambi inamaanisha kuweka maovu katika matendo. Yesu anasema Yohana 6 mstari wa 70, je, sikuwachagua nyinyi 12?
그래서 요한복음 6장 70절에 예수께서도 말씀하시기를 내가 너희 12를 택하지 아니하였느냐?
Hata hivyo mmoja wenyu ni Ibilisi.
그러나 너희 중에 한 사람은 마귀니라 하시며 결국 자신을 팔아넘길 가룟 유다를 마귀라 표현하고 계신 것이죠.
Alionyesha huyu Ibilisi ni huyu Judas Iscariot ambaye alimalizia kumuuza. Hivyo yeye ni Ibilisi.
Kuuza Yesu ni kazi ya Ibilisi.
예수를 팔아넘긴다고 하면 그거는 마귀의 짓 아닙니까? 그건 제자가 아니고 마귀라 이 말이에요.
Na Judas Iscariot hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
마귀의 사주를 받아 마귀가 하라는 대로 움직여주니까.
Huyu alikuwa ni Ibilisi tayari. Ni kwa sababu alikuwa ameshachochewa na Ibilisi na akafanya kazi kulingana na amri ya Ibilisi.
그래서 주님은 너 내 제자다라고 하는 그는 마귀라고 말하고 있다 이 말입니다.
Hata watu wa kidunia wanasema kwamba wakati mtu anafanya uovu, wanasema kwamba huyu anafanya kazi za devo.
여러분들 세상 사람도 그런 말 하죠. 누가 악하게 행동하면 뭐라고 그래? 저 사람 마귀짓 한다. 그러지 않아요? 사단짓 한다는 안 하죠.
Hawasemi kwamba anafanya kazi za shetani.
마귀짓 한다.
Watu wanasema kwamba huyu ni kama devo.
마귀 같아. 또 그러기도 하고요.
Wakati mtu anafanya jambo la uovu, watu wanaanza kumuita huyo mtu ni kama Ibilisi.
생각 속으로 하는 걸 누가 마귀라고 합니까? 악하게 아주 행하면 마귀 같아 꼭. 저 사람 마귀 같아 그러지.
Hivyo inafaa utambue kwamba kutenda dhambi kwa matendo hiyo ni kazi ya Ibilisi.
그러므로 행함으로 죄를 짓는 것은 마귀의 역사이며 죄를 행하는 사람은 마귀에게 속한 자로서 마귀의 자녀가 된다는 사실을 알아야 합니다.
Watu ambao wanafanya dhambi ni wa Ibilisi na hao ni watoto wa Ibilisi.
제가 어떤 도둑놈을 대화하다가 사단의 역사를 받는다고 깨우쳐주기 위해서 했더니 금방 불안해지더라고요.
Wakati niliambia mtu fulani kwamba amechochewa na shetani, uso wake mara moja ukageuka zambarau kwa hasira.
내가 어떻게 사단이에요?
Akaniuliza, mimi niko shetani aje? Aje mimi naweza chochewa na shetani?
내가 어떻게 사단의 역사를 받아요? 그런 것도 보는데 오늘 이 진리를 깨우치고 나면 아마 그런 말씀도 여러분 못할 거예요.
Baada ya kusikiza ujumbe huu, sio wengi wenyu ambao mtafanya vile huyu alifanya. Na sasa Bwana anasema Ibilisi ako karibu kuwatia baadhi yenu gerezani ili ya kwamba mjaribiwe.
그런데 바로 이러한 마귀가 너희 가운데서 몇 사람을 옥에 던져 시험을 받게 한다 말씀합니다.
Hapa gereza inamaanisha nini?
그러면 옥이란 무엇을 의미하는 것이며 어떤 사람에게 이러한 시험이 오는 것일까요?
Na je, majaribio kama hayo yatakujia nani? Tutaangazia jambo hilo katika mafundisho yajayo.
여기에 대해서는 다음 시간에 계속해서 살펴보도록 하겠습니다.
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, Warumi 2 mstari wa 28 hadi 29 inasema,
사랑하는 성도 여러분, 로마서 2장 28절에서 29절 전반절에 보면 대저 표면적 유대인이 유대인이 아니고 표면적 육신의 할례가 할례가 아니라, 구약에는 표면적 이렇게 할례를 했죠.
ndiyo kusema si kila anayeonekana kwa nje kuwa Myahudi ni Myahudi wa kweli, au Myahudi wa kweli ati kwa kuwa ametahiriwa kimwili. Hivyo ndivyo ilikuwa inafanyika nyakati za Agano la Kale.
오직 이면적 유대인이 유대인이며 할례는 마음에 할지니 했습니다.
Lakini Myahudi wa kweli ni yule aliye Myahudi wa ndani kwa ndani, yaani yule ambaye ametahiriwa moyoni. Inafaa utahiriwe ndani ya moyo wako, sio kwa mwili.
즉 할례를 육에 하지 말고 마음의 할례를 해야 된다.
Ni wale tu ambao ndani mwao wametahiriwa ndio Wayahudi wa kweli, na wale ambao wanaamini kutoka kwa moyo wao, sio kwa mawazo yao.
그리고 오직 이면적 유대인이 유대인이며, 즉 마음으로 믿는 자가, 마음으로 믿는 자, 생각으로 믿는 게 아니고 마음으로 믿는 이가 바로 유대인이라는 거예요.
Wale wanaamini kwa mawazo au sio Wayahudi wa kweli. Inafaa uamini kutoka ndani ya moyo wako, umwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wako wa pekee.
예수를 구세주로 생각으로 아는 게 아니고 마음으로 믿는 거예요. 다시 읽어드립니다.
Hebu nirudie.
대저 표면적 유대인이 유대인이 아니에요.
Si kila anayeonekana kwa nje kuwa Myahudi ni Myahudi wa kweli.
이란 것은 생각으로 믿는 사람,
Inamaanisha kuna watu wako na mawazo ya kwamba wanaamini, lakini kimawazo tu.
지식으로 아는 사람들을 말하죠.
Hakuna matendo ya kuonyesha kwamba wanaamini ya kweli.
그런 사람들은 행함이 따르지 않죠.
Kama umesikia na unajua neno la Mungu kwa upana na marefu, unajua kwamba haufai kutenda dhambi, unafaa ufanye kufanya matendo ya kimwili, lakini unaijua kama maarifa tu, hauitii katika matendo.
하나님 말씀 알아도 행함이 따르지. 여러분 하나님 말씀 얼마나 많이 듣고 압니까? 죄를 지어서는 안 되는 줄 알고 육체를 행하면 안 되는 줄 알고 다 안다 이 말이에요. 이렇게 지식으로 알아요. 아는데도 행하지 않습니까?
Sio kutahiriwa kwa kimwili ambacho ni utahiri wa kweli.
이러한 것은 대저 표면적 유대인이 유대인이 아니라 표면적 육신의 할례가 할례가 아니라 이 말입니다.
Kutahiriwa kwa nje sio kutahiriwa kwa kweli.
오직 이면적 유대인 유대인, 즉 마음으로 믿어 의에 이르고 입술로 시인하여 구원에 이른다고 로마서 10장에 말씀합니다.
Myahudi wa kweli ni yule ambaye ni Myahudi kindani. Wakati mtu ametahiriwa kwa moyo ndiye atafikia utakaso, na wakati atakiri kwa kinywa chake ndiye atafikia wokovu.
마음으로 믿는 사람들이 행함이 따르는 것이죠.
Ndio imeandikwa kwa Warumi sura ya 10.
빛 가운데, 의 가운데, 진리 가운데 말씀대로 산다 이 말이에요.
Imani ya watu ambao wanaamini kutoka kwa moyo wao inafuatwa na matendo, na wanaishi katika nuru, katika haki na katika kweli kulingana na neno la Mungu.
그래서 오직 이면적 유대인이 유대인이라 마음으로 믿는 사람들이 하나님의 참 아들이고 딸이라 이 말입니다.
Yeye ni Myahudi ambaye ni Myahudi kwa ndani ya moyo. Kutahiriwa lazima kuwe kwa ndani ya moyo, sio kwa nje.
그래서 유대인 유대인이며 할례는 마음에 할지니
Inafaa ifanyike kwa moyo wetu, sio kwa mwili wetu.
몸에 하는 게 아니고 마음에 할례라 이 말이에요.
Biblia inatuambia kwamba tuondoe magovi ya mioyo yetu.
마음에 할례. 마음 가죽을 벗겨내라고 그러죠.
Inafaa usafishe na utakase moyo wako.
구약의 마음 가죽을, 마음의 할례. 마음을 깨끗하고 청결하게 해야 된다 이 말입니다.
Sio wale wote ambao wanajiita Wayahudi ama Wakristo
육적인 혈통이나 태생이 유대인이라 해도 모두가 유대인인 것이 아니라 하나님께서 인정하시는 사람이 유대인이요, 마음에 할례하여 하나님의 형상을 찾은 자며 주님의 마음을 닮은 사람, 이러한 사람이야말로 하나님께서 인정하시는 참 유대인입니다.
ni Wakristo kwa sababu wanashiriki kwa damu ya Yesu ambao wamezaliwa Kiyahudi. Ni yule tu ambaye anakubaliwa na Bwana Mungu kuwa ni Myahudi. Watu ambao wametahiri mioyo yao na wamerejesha mfano wa Mungu uliopotea na wakafanana moyo wa Bwana, hao ndio Wayahudi wa kweli ambao Mungu anawakubali.
자, 진정 주님을 믿는 사람인 것이며, 즉 이러한 주님의 마음을 닮은 사람, 이러한 사람이야말로 하나님께서 인정하시는 참 유대인입니다.
Hao ndio waumini wa kweli katika Bwana. Hao ndio wale ambao mioyo yao inafanana moyo wa Bwana, na hao ndio Wayahudi wa kweli ambao Mungu anatambua.
진정 주님을 믿는 사람인 것이며 하나님의 선택받은 천국 백성인 것이죠.
Hao ndio waumini wa kweli katika Bwana. Na hao ndio ambao ni raia ambao wamechaguliwa na Mungu, raia wa mbinguni.
그런데 이렇게 참된 유대인이 되려다 보면 이런저런 핍박과 환난을 겪는 경우가 생깁니다.
Ukijaribu kufanyika Myahudi wa kweli hivyo, kunawezekana kwamba utapitia dhihaka na mateso mbalimbali. Vile imeandikwa Yohana wa kwanza 4 mstari wa 18, palipo na upendo hapana uoga.
이때 요한일서 4장 18절에 사랑 안에 두려움이 없고 온전한 사랑이 두려움을
Naam, upendo kamili ufukuza uoga wote.
Basi mtu mwenye woga hajakamilika bado katika upendo, kwani woga huhusikana na adhabu.
내어쫓나니 두려움에는 형벌이 있습니다. 우리 욥이 하나님을 참 경외하고 사랑한 것 같은데 그 하나님을 믿는 것에 두려움이 따랐죠.
Ayubu alionekana kwamba anaogopa Mungu na anampenda Mungu, lakini alikuwa anamuhofia Mungu.
정말 하나님을 바로 알고 바로 믿고 사랑한다면 두려움이 없는 거예요.
Kama kweli alikuwa anajua na anaamini na anapenda Mungu, Ayubu angefaa kuogopa Mungu. Kama kweli unapenda wazazi wako, haufai kuogopa.
여러분, 낳아준 부모님을 정말 사랑한다면 부모님이 두려운가요?
Haiwezekani waogope. Hata kama ukafanya jambo fulani mbaya na wazazi wako wakajaribu kukuadhibu, je, unaogopanga?
아니죠. 부모님이 뭐 설령 잘못해서 부모님이 뭐 때리려고 매를 든다고 하면 부모님이 두려운가요?
Hapana.
아니죠. 사랑은 매인 줄 아니까 두려워 않지요.
Hauogopi kwa sababu wakikuadhibu inatokana na upendo ambao wako nayo kwako.
오히려 때리면 더 부모님에게 가까이 다가가지요. 그러나 부모님이 두렵다 하면 부모님을 사랑치 않는 거예요.
Wakikuadhibu ndio unawakaribia zaidi. Lakini ukaanza kuogopa inamaanisha hauwapendi.
그렇기 때문에 부모님 말씀대로 순종도 안 하는 것이고요.
Ndio maana hata watii.
순종한다면 부모님이 뭐 매를 들 리도 없고 야단칠 리도 없지 않겠습니까?
Ukiwatii hakuna sababu hata wakuadhibu. Hawezi kukuadhibu. Kama unawapenda, je, utakosa kuwatii?
사랑한다면 순종할 거 아닙니까?
Hivyo palipo na upendo hapana uoga.
그래서 사랑 안에는 두려움이 없고 온전한 사랑이 두려움을 내어 쫓나니 두려움에는 형벌이 있습니다.
Naam, upendo kamili hufukuza uoga wote, kwani uoga huhusikana na adhabu. Je, amuoni vile watu wanamuogopa Mungu wanapitia magumu na magonjwa?
여러분, 하나님 두려워한 사람은 당연히 형벌이 따르지 않습니까? 질병과 환난과 병이 들고 왜 두려워합니까?
Kwa nini hivyo? Wanamuogopa Mungu kwa sababu hawaishi kwa neno la Mungu.
말씀 안에 살지 않기 때문에 두려운 거 아닙니까?
Hawaishi katika nuru, badala yake wanatenda matendo ya kimwili.
하나님 말씀 안에 살지 않기 때문에, 빛 가운데 살지 않기 때문에, 육체를 행하기 때문에 두려운 거 아닙니까?
Ndio maana wanagonjeka na wanafanyika kuwa na ushawishi wa shetani na ibilisi, na hivyo wanapitia magumu na majaribio.
이게 거기에는 병도 나고 사단의 역사도 마귀 역사도 받고 시험도 환난도 여러 가지 일들이 생기지 않습니까?
Lakini upendo kamili hufukuza uoga wote,
그래서 온전한 사랑이 두려움을 내어 쫓나니 두려움에는 형벌이 있습니다.
kwa sababu uoga huhusikana na adhabu, na mtu mwenye uoga hajakamilika katika upendo.
두려워하는 자는 사랑 안에서 온전히 이루지 못하였느니라 말씀한 대로 온전한 사랑을 이룬 사람은 어떠한 상황에서도 두려워하지 않지요.
Watu ambao wanafikia upendo mkamilifu hawezi ogopa katika hali yoyote, kwa sababu Yesu alikuwa amekamilika katika upendo.
예수님께서는 온전한 사랑이 있으셨기에 저와 여러분 그리고 모든 인류를 위해 기꺼이 십자가를 지실 수가 있으셨습니다.
Alibeba kwa kupenda kwake msalaba kwa ajili yako na mimi na kwa wanadamu wote.
사랑의 힘은 이처럼 참으로 위대하지요.
Hiyo ni nguvu kubwa na ya ajabu, nguvu ya upendo.
아버지 하나님께서 독생자를 내어주신 것도 예수님께서 십자가를 지신 것도 믿음의 선진들이 그처럼 생명 다해 주의 복음을 전한 것도 모두가 사랑의 힘이었습니다.
Baba Mungu alipeana mtoto wake wa pekee Yesu Kristo, akabeba msalaba, na wazee wa imani walihubiri Injili mpaka kwa hali ya kuhatarisha maisha yao. Hiyo iliwezekana kupitia kwa nguvu ya upendo.
여러분도 이러한 사랑의 힘을 나타내는 아름다운 그리스도인들이 되시기를 바랍니다.
Natumainia kwamba nyinyi wote mtafanyika Wakristo maridadi ambao mtadhihirisha nguvu za upendo.
원수된 죄인들을 위해 독생자까지 내어주신 아버지 하나님의 사랑과 그들을 위해 대신 십자가를 지고 돌아가신 주님의 사랑을 진정 마음에서 느낀다면 누구를 이해하지 못하겠고 누구를 사랑하지 못하겠는지요.
Kama kweli unaweza kuhisi kwa moyo wako upendo wa Baba Mungu ambaye alitoa mwana wake wa pekee kwa sababu ya wenye dhambi, na upendo wa Mungu ama upendo wa Bwana ambaye alifa msalabani kwa sababu yetu, ni nini hutaelewa? Ni nani hutamuelewa? Na ni nani hautampenda? Naomba nyinyi nyote mpate kuwa watoto wa kweli wa Mungu ambao mtakamilisha upendo ndani yenu kwa kumfuata Bwana aliyekamilisha sheria kwa upendo.
사랑으로 율법을 완성시키신 주님을 닮아 여러분 안에도 온전한 사랑을 이루어내는 하나님의 참 자녀들이 다 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba.
말씀 상고하시면서 통성으로 다 같이 기도하시겠습니다.
Tuwazie ujumbe wa leo na tuombe kwa pamoja. Haleluya.
할렐루야.
Baba Mungu, asante kwa neema yako na kwa upendo wako.
주님, 은혜와 사랑에 감사를 드립니다. 아버지, 오늘도 들은 말씀이 믿음이 되고 생명이 되게 축복해 주옵소서.
Bariki ujumbe ambao tumesikia leo ufanyike imani na uzima ndani mwetu. Baba Mungu, tafadhali fanya kazi kwetu.
아버지여, 역사해 주옵소서.
Baba, tafadhali fanya kazi kwetu.
아버지, 역사해 주옵소서. 계시록 강해를 통해서 참마음이 되고 온전한 믿음이 될 수 있도록 축복해 주시고 또 하나님을 사랑함도 더 승해질 수 있도록 축복해 주시기를 원합니다.
Tubariki ili kwamba tuwe na moyo msafi na tuhakikishe katika imani kupitia kwa mafundisho ya makanisa saba. Tubarikie kwamba tukaweze kuwa na upendo mkubwa kukuelekea. Baba Mungu, asante.
주여, 감사합니다.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba.
우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도합나이다.
Amen.
아멘. 할렐루야.
Hallelujah.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
GCN 방송 시청자들, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장, 육부, 뼈, 마디마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves
all internal organs and intestines.
근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away.
빛이 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed and made well.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them.
어떠한 유행성 질병, 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯한 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 거룩 영, 거짓 해고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 고통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
나는 하나님을 만났노라 체험했노라 응답 받았노라 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.